الله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mada ambayo imepangwa katika msikiti huu Masjidu Sakina, nasalullaha an yunzila alaina sakina, ni arriya. Moja katika ulama umma aliulizwa, limadha summiya riyau birriyai, kwa nini ria huitwa kwa jina la ria? Akasema, lianna sahibahu yudhhiru amalahu lillahi wa yukhfihi lighairi llahi. Ria imeitwa ria kwa sababu yule muhusika wa gonjwa hili la ria, maana ria ni gonjwa, maradun min al-amradi wa kabiratun min al-kabairi wa karithatun min al-kawarithi, ni janga kubwa kabisa katika majanga na ni maradhi iliyo kubwa kabisa katika maradhi na ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Laiti kungelikuwepo na chombo maalumu cha kupima damu za watu ili tuweze kujua wangapi wameathirika na gonjwa la riaa, unaweza ukakuta wenye ukimwi ni wachache na wenye riaa ni wengi sana. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo imekuja katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun awwalu ma tus'aru bihim an-nar, watu wa aina tatu kabla ya Allah kumhukumu mtu wa aina yoyote katika waja wake, ataanza kuwahukumu watu watatu na kuwaburuza na kuwaingiza katika moto. Unaweza ukashangaa ukisikia hawa watatu. Akasema al-awwal ash-shahidu alladhi istushhida, mtu wa kwanza, mtu ambaye amekufa shahidi, aliyeuawa katika sahatu al-jihad. Na wa pili akasema rajulun atahu Allahu al-ilma wal-Quran, na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah amempa zawadi ya ilmu na Qur'ani. Na watatu akasema rajulun atahu Allahu almala fakana yatasaddaqu bihi, mtu ambaye Allah amempa mali nyingi sana akawa katika kila mchango wa kheri yeye kuna mkono wake. Hawa ndio wa kwanza watakaoingizwa motoni. Wewe umeshtuka na masahaba walishtuka na kumuuliza Mtume, vipi ikiwa shahid? Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Allah anasema msidhania ya kuwa waliouawa katika njia ya Allah kwamba wamekufa, bali wako hai kwa Allah na wanaruzukiwa. Mtu wa Qur'ani, wewe umetuambia yuqalu li sahibi alqur'ani yawma alqiyamati iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatika inda ayatin tatluha.
Ataitwa mtu wa Qur'ani siku ya Kiyama, ataambiwa panda sasa katika ngazi za pepo, soma Qur'ani kwa murattal kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Nyumba yako na makazi yako itakuwa ni aya ya mwisho uliyohifadhi. Na mtu aliyotoa sadaka, na wewe umetueleza uzito wake na malipo yake. Vipi leo hawa watatu wawe wa kwanza kuingizwa motoni? Akaanza kufafanua akasema, ataitwa shahid siku ya Kiyama na kuulizwa, fayu'arrifahu Allahu ni'amahu, Allah atamkumbusha neema zake. Atamwambia nini ulichofanya katika neema alizokupa? Atasema qataltu fika hatta istushhidtu, ewe Allah, wewe unajua nguvu zangu na pumzi zangu sikuzichezea mimi kwenye disco, bali nilizitumia katika uwanja wa jihad mpaka nimeuawa, wewe unajua kwa ajili yako. Lakini Allah anasema si kweli kama ulipigana kwa ajili yangu. Leo wengi wanapigana na wanasema tunapigana kwa ajili ya Allah, lakini Allah anajua ni wangapi wanaopigana kwa ajili yake. Anasema qatalta liyuqala laka shuja'un, wewe ulipigana kwa sababu watu wakuite wewe ni shujaa, hukupigana kwa ajili yangu. Viumbe wenzako walikuwa hawajui yaliyomo katika kifua chako. Allah anasema katika Suratul Mulki, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Akasema tena katika Suratul Qasas, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah peke yake ndo anaijua yale yaliyojificha katika nyoyo za wanadamu. Kwa kuwa wewe ulifanya kwa ajili ya watu na kutafuta shuhura na umaarufu na uonekane wewe ni shujaa na huogopi mtu yoyote wala kitu chochote, kile ulichokitaka umekipata. Wala qad qil, watu walikuwa wakikusifu sana kwamba wewe ni kiboko na kiboko wao. Sifa zako ulizipata motoni. Ya malaikati fakhudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni mpelekeni katika moto wa jahim. Ataletwa sasa yule mtu wa Qur'ani. Allah anamwambia, unakumbuka nilikujalia sauti nzuri wewe? Anasema naam. Madha amilta bilquran, Qur'ani ulifanya nini wewe? Anasema ya Rab, qara'tu alqur'ana min ajlika, nilisoma Qur'ani kwa ajili yako, nilikuwa silali usiku mimi, nilifanya kadhaa kwa ajili yako. Allah anasema kadhabta, umesema uongo kabisa wewe, hukufanya kwa ajili yangu. Innama fa'alta dhalika au qara'ta liyuqala laka qari'un wala qad qila, wewe ulikuwa ukisoma na kupamba sauti yako si kwa ajili yangu mimi, bali watu wakusifu, mashallah, sauti yake haichuji bwana. Na watu walisema bwana, ulisifiwa kwa sauti yako, kwa kuwa ulichokitaka umekipata kwa watu, kwangu leo huna chochote, naye mchukueni na mpelekeni jahannam. Ataitwa yule aliyotoa sadaka, atasema ya Allah, wewe unajua kuna msikiti katika mji wa Dar es Salaam ambao hakuna mkono wangu. Wewe unajua hakuna msikiti katika jiji la Mombasa ambao hakuna mkono wangu. Nilikuwa mstari wa mbele wakati matajiri wenzangu walikuwa mstari wa mbele katika mambo yaliyokuwa kipuuzi. Allah anasema kadhabta, umesema uongo wewe, hukufanya kwa ajili yangu. Innama fa'alta dhalika liyuqala laka jawad wa sakhi, ulifanya vile ili watu wakuite, baki watu wa riaa. Idhhabu antum ta'maluna min ajlihim, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkitenda kwa ajili yao ili wakulipeni, kwangu mimi leo hamuna malipo. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akahusiwa ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Zumar, Allah pale aliposema abudillaha mukhlisan lahu ddin, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ikhlasi ya hali ya juu, na elewa ya kwamba dini ni ya kwake. Ala, Si vinginevyo. Lillahi dinul khalis, dini iliyotakasika ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisogea katika ukurasa mwingine, Allah anamwambia Mtume Muhammad, qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini, waambie mimi si mwingineo ninayemwabudu ni Allah peke yake, tena kwa ikhlas. Ndugu Waislam, katika Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah anasema tutaleta sisi, tutayaendea yale amali walizoleta, tutaweka hadharani amali zao walizokuwa wakizitenda kwa asilimia nyingi kabisa, kwa sababu ya kutafuta riya na sum'a. Tutazitambaratisha kana kwamba majivu yaliyopigwa upepo mkali. Katika Suratul Nur anasema katika ile aya iliyo maarufu kabisa, kasarabin baqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, kwamba makafiri wanadhani matendo wanayoyatenda duniani watayakuta akhera, na watu waria wanadhani matendo mazuri wanayoyatenda kwa nia ya watu watayakuta akhera. Lakini Allah anasema wanajidanganya, ni sawa na kipindi cha jua kali ambayo mtu mwenye kiu akitazama barabara na lami atadhani mwenye kiu kwamba pana maji, na akifika pale anakuta maji yanafanyaje? Yanasogea tena. Bimaana kila atakapokuja akawa na mategemeo makubwa kabisa, atakuta nini ndugu zangu? Atakuta kile alichokuwa anakifikiria hakipo tena. Ndugu Waislamu, mwisho wa Suratul Kahfi, na sote tunazisoma sura hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, anayetarajia kukutana na Mola wake hali ya kuwa yuko radhi naye, anaitegemea Allah ampokee na amkubali na akubali matendo yake. Falyamal amalan salihan, atende amali iliyokuwa nzuri na njema. Wafasiri wa Qur'ani wakasema amalan salihan la riaa fihi wala sum'ata, amali ambayo ndani yake hakuna riaa wala sum'a, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe na asishirikishe katika ibada ya Mola wake na mtu yoyote. Ilipoteremka aya inayopatikana katika suratu Az-Zumar, aya inayosema wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, watu waria vile wanavyotegemea itakuwa kinyume chake, watakapofika kwa Allah watakuta kinyume na vile walivyokuwa wakitegemea. Sufyanu Thauri akasema ya waila li ahli riya, ole wao watu wa riya, ole wao watu wa riya, ole wao watu wa riya. Mara tatu anarudia, anasema hadhihi ayatuhum wa hadhihi qissatuhum, hii ndiyo aya yao, hii ndiyo aya iliyokuwa kiboko yao, na hii ndiyo kisa chao. Falmasala adhimatu ayuha almuslim, si jambo la kulipuuza, ni jambo kubwa sana. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab moja ya masiku ameonekana akiwa Amirul Mu'minin, anakwenda anajibebesha, anabebesha kichwa chake na mgongo wake ndoo za maji. Wanataka kumsaidia wasaidizi wake, Amirul Mu'minin lazima wamtii.
Anasema niacheni jamani, mimi nafanya maksudi kazi hii. Kwa nini? Anasema nahisi nafsi yangu sasa inaanza kujiona, nataka niidhalilishe nafsi na niambie si chochote wala si lolote. Akasema Allahumma ij'al a'mali khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Ewe Allah, jalia amali zangu zote ziwe kwa ajili yako na isiwe kwa ajili ya mtu yoyote. Moja katika mambo yatakayotuepusha na riaa na sum'a, ndugu yangu, ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada mkubwa kabisa. Walidhalika ثبت عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال أو كان يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Aisha anashangaa, hata wewe unaogopa moyo wako unaweza kubadilika? Naam, summiya alqalbu bilqalbi liannahu yataqallab. Moyo umeitwa moyo alqalbu kwa sababu inabadilika. Huenda mtu akaanza vizuri, katikati akishajiona kwamba sasa ajulikana na aonekana katika matendo yake, nafsi ikabadilika. Sasa akasema inna alquluba fi usbu'in min asabi'i arrahman. Inna alquluba fi usbu' min asabi'i arrahmani yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo zote za wanadamu Allah ameiweka katika kidole miongoni mwa vidole vyake, atavigeuza anavyotaka yeye. Walidhalika Allah amemtahadharisha Mtume Muhammad na riya na sum'a katika Suratu Zumar, anasemaje? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta layahbatanna amaluk walatakunanna minal khasirin. Tumekuletea wahi wewe Muhammad na mitume wenzako ya kuwa ukinishirikisha katika amali yako, ukiingiza riya na sum'a tu, vinabatilika vyote na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Katika Al-An'am anasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, hata mitume wenzako wangenishirikisha mimi wakaingiza katika amali zao riya na sum'a, vingebatilika vyote. Ndugu zangu, si masala madogo, ni masala mazito sana. Nasalullah salama, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku salama. Mmoja ya masahaba kwa kuiogopa riya na sum'a akamuuliza Mtume, huenda mmoja wetu anatenda matendo mazuri na watu wakawa wanampongeza. Hadithi katika Sahihu Muslim. Ana wasiwasi kwamba watu wakizungumzia jitihada zako wakakusifu, hata kama wewe hauko, inaweza ikawa riaa. Mtume akasema la, kukusifu kwa watu haina maana kwamba wewe ni mtu wa riaa, shauri lao wao wenyewe. Akasema tilka, semeni hadithi jamani, tilka bushra almu'min yuajjiluha Allahu ta'ala. Anasema Muislamu aliyefaulu, mmoja katika bishara zinazoonyesha kwamba yeye amekubalika na Allah amemkubali ni kile kitendo cha watu kumpongeza amali zake na kumtakia kila la kheri. Masahaba walikuwa nadhani kwamba ukitenda jambo jema watu wakisema mashallah, fulan ayyamul bidha hazimpiti, fulan kila ukikutana naye Jumatatu au Alhamis wala usijisumbue ukamwalika. Baadhi ya masahaba wakadhani ya kuwa basi itakuwa ni ria, sasa yule anafanya kwa ajili ya ria. Mtume anasema maadama hufanyi kwa ajili ya hilo, watu kukusifu haina maana kwamba wewe ni mtu wa ria. Angalia masahaba, hata kusifiwa walikuwa hawataki, wanadhani akisifiwa tayari amekuwa mtu wa ria. Lakini Mtume akawaambia hapana, ile ni bushra, ni bishara kutoka kwa Allah kwamba na yeye amekubali kazi ya mja wake, na ndio maana akateremsha kubuli katika nyoyo za Waislamu wake na waja wake. Al-Imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imethibiti kwake akisema, awaddu an ya'khudha an-nasu minni al-ilma wala yunsabu ilayya, natamani sana ilmu aliyonipa Allah iwafikie watu kwa wingi sana, lakini wasijue kama imetoka kwangu. Ndivyo ilivyofikia wenzetu namna walivyokuwa na ikhlasi katika amali zao na matendo yao. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, sahaba mkubwa kabisa, Allah amemsifu katika suratul Laili pale aliposema, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Abu Bakar alitoa kila kitu chake, mpaka Bwana Mtume anashangaa, anasema hata vikombe, hata sahani ndogo ndogo, vijiko na vitoa wewe, kila kitu, hakubakisha kitu. Madha tarakta li ahlika, taraktu fihim Allaha wa rasulah, nimemwacha Mungu na mtume nyumbani kwangu, wala usisumbuke mtume. Allah akaja akamtakasa, asije mtu akasema haiwezekani ukatoa vitu vyako kafanya kwa ria huyu. Watu lazima wakutie dosari, watu lazima wakuwekee vikwazo, lakini usigaukie watu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah wa irda'u nnasi ghayatun la tudrak. Allah anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakufanya yale kwa kuhitaji kusifiwa au kulipwa na mtu yoyote, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, aliyafanya yale kwa kutaka nini ndugu zangu? Radhi za Allah, wala sawfa yarda. Bwana Mtume alipofariki, masahaba wakasema hatuoni mtu wa kukalia kiti cha Mtume, khalifa wa kwanza kabisa, isipokuwa Abubakar. Utake usitake, wewe ndio kiongozi wetu. Walipomng'ang'ania wakamlazimisha, akachukua ukhalifa na wakambaye. Alipopanda katika mimbar, ndugu zangu, alilia sana Abubakar. Baka as-Siddiq thumma baka, akalia sana akasema, Allahumma, ewe Allah, la tuakhidhni mimma yaqulun, ewe Allah, nakuomba Bwana, nakuomba ya Rabb, usije ukaniadhibu kwa sifa kemkemu wanazonipa mimi waja wako hawa. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, ewe Allah, nijalie wa kheri zaidi kuliko wanavyodhania. Waghfir li ma la ya'lamun, ewe Allah, nisameh makosa yangu, madhambi niliyokuwa nayo ambayo hawayajui hawa, wangeyajua wasingenikaribia wala kunisifu. Mmoja katika salafu salih anawaambia watu wake, lau kanat dhunubu rihan, laiti madhambi yangelikuwa kama upepo, msingeweza kunikaribia kwa jinsi ninavyonuka mimi kwa madhambi. Sufyanu Thauri alifuatwa na mtu siku moja, anamwambia hanian laka biljanna, hongera sana kwa kuingia peponi. Siku ya tatu leo nakuota unaogelea katika mito ya pepo. Akakasirika. Jambo baya hilo mtu kukwambia amekuota. Mtume si ametufundisha ukiota ndoto ya kheri mwambie mwenzako, ukiota ndoto mbaya usiseme kabisa, si ndio tulivyofundishwa jamani? Lakini pamoja na hayo anasema da anka ashaba almanamat, achana na watu wa usingizi hawa. Akamwita yule kijana akamwambia, ama wajada iblisu man yal'abu alayhi illa ana wa ant, anasema Iblisi hajaona mtu wa kumchezea isipokuwa mimi na wewe tu. Sitaki kusikia habari ya kuniambia ni umeniota niko peponi tena niko naogelea kwenye mto wa sitaki. Abdullah ibn Mubarak anasema rahimallahu jilan, aihurumie na ateremshe rahma zake kwa kizazi kilichopita. Jilun lan yatakarrar, kizazi ambacho hakiwezi kujirudi tena. Anasema inna rajula minna, Tunaweza tukawa katika jalsa, kikao cha darsa, taakhudhu minna au taakhudhu ahadana au yaakhudhu ahadana albukau. Mmoja wetu anaweza akasikiliza darsa sasa akaanza kupatwa na khushu', ameanza kupatwa na khudu', anasema ananyanyuka na kwenda kulia nje ili watu wasijue kwamba yeye ameguswa, alikuwa analia na uchamungu wa kiasi hicho. Anasema rahimallahu zamanan, Allah azirehemu zama zile bwana. Arrajulu minna yadau ra'sahu ma'a ra'si zawjatihi fi wasada wahida wa huwa yabki wala tash'uru zawjatuhu bilbukaa au bibukaihi. Anasema wema waliopita namna walivyokuwa na ikhlas. Anaweza mtu akalalia mto mmoja, yeye na mke wake, mke amelalia mwanzo, yeye kalalia mwisho, alafu analia mpaka mto wake unaroa kwa machozi, na mke wake hajui kama mume wake aliyelala naye pale analia. Baada ya kukumbuka uzito wa Allah, kakumbuka hadithi moja tu, kakumbuka aya moja. Ndivyo walivyofikia wenzetu. Au akionekana mmoja wao uso wake umebadilika, umekuwa mwekundu, anaanza kulia, anawadanganya, anasema ma ashadda albukaa, mafua yananisumbua sana. Anakufunga magoli wewe usijue kama analia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ni zama ambazo ni ngumu tulizonazo sisi, na ni ngumu sana kuzifikia. Angalia Muhammad ibn al-Wasi', moja katika wema waliopita, idha hadhara sahat al-jihad, anapohudhuria katika viwanja vya jihad, anachukua kiremba chake na kufunika uso wake, anaficha uso ili watu wasijue na yeye alikuwemo kwenye jihad. Ndivyo walivyofikia wenzetu, na ndio maana wakaweza kufanikiwa. Arriya an yaraka nnasu, riya ili watu wakuone wewe katika hali iliyo nzuri, na hutaki waone matatizo yako, unapenda waone mema yako na unawadhihirishia. Wasum'a, unatenda mambo watu waweze kukusikia, jina lako lifike mbali, jambo ambalo wenzetu hawakuwa nalo. Aliyu Zainul Abidin ibnu Ali ibnu Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib alikuwa anatengeneza mikate kwa mikono yake, mikate ya mofa. Anaamka usiku wa manane, anapeleka katika majumba ya maskini na mafukara wa Kiislamu, milangoni anawawekea. Karibia na alfajiri, mtu akifungua mlango anakuta neema nyingi mlangoni kwake, anasema Allah amlipe kila la kheri aliyeleta sadaka hii. Ikadumu kwa namna hiyo, hakuna anayejua. Sio mimi na wewe unamwambia mlinzi pakia, peleka, we hata kuenda hutaki. Unasema bana, ukienda maskini huwa hawaridhiki wa kupiga kirungu kingine, atakuletea na matatizo mengine, kwa hiyo unamkwepa. Anasema ma faqidna sadaqata sirri hatta mata Zainul Abidina Ali ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Sadaka ya siri ilikatika kwetu siku ambayo alipofariki Zainul Abidin, ndo tukajua kwamba hii sadaka alikuwa akituletea fulani, na waliomkosha wakatuthibitishia wakasema, sijui maskini alikuwa na ugonjwa gani ya akhi, mgongoni alikuwa na makovu, vidonda, kumbe alikuwa anajibebesha mzigo wote huku mpaka alama zimemtoka kama punda. Mimi na wewe leo utapeleka sadaka zako za unga Darul Aitam, katika nyumba za mayatima, utapeleka unga zako, tende zako, na utatafuta nembo yako, lazima ubandike onekane shirika au sharika ya fulani bin fulan limited, watu wajue kwamba wewe umetoa.
Ndugu zangu, walidhalika lamma suila ahadu ahli alilmi ma alfarqu alladhi bainana wa baina salafina salih, alipoulizwa nini tofauti iliyopo baina yetu na baina ya wema waliopita, alisema nini ndugu yangu? Anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni shibri moja tu. Akashtuka aliyouliza akasema, masahaba salafu salih, sisi na wao tofauti yetu shibri moja, yani shibri moja hivi kwa mkono, haiwezekani. Nilidhani kwamba alfarqu alladhi bainana wa bainahum kassamai wal ard au ma baina as-sama wal ard, labda sisi tuko sawa na ukubwa wa mbingu na ardhi, tumeachana distance kubwa kama hiyo, kumbe shibri moja bwana. Akasema wala msifurahi, sikilizeni shibri moja. Fawadaa alibham fi sadrihi والسبابة والوسطى والخنصر والبنصر في البطن. Akaweka hivi, akasema hii ndo tofauti. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao walikuwa wakitenda kwa ajili ya hapa bwana, kutakasa moyo. Ama sisi tunatenda kwa ajili ya matumbo. Ndugu Waislamu, arriyau wasum'a akhwafu ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, kinachonitisha sana mimi na ninachowahofia sana umma wangu ni shirki ndogo. Alipoulizwa ma huwa ya Rasulullah, akasema arriyau. Kama walivyosema baadhi ya ulama wa tauhidi, si katika shirki kubwa itakayomtoa mtu katika mila na kumwingiza motoni milele, lakini yaweza kumpelekea mtu amali zake zote zikabatilika na inampeleka motoni. Katika hadithi ambayo ndugu yangu aliyepita pia aliisoma, yuzayinu rajulu salatah min nadhari rajulin ilayhi. Ukitaka kujipima ukiwa nyumbani kwako waswali vipi wewe? Sheikh Saleh, niruhusu kidogo. Uko chumba au faragha umechelewa, unayumba kabisa, hakuoni mtu msikitini, wasimama vizuri. Jiulize unapokuwa peke yako, mbona unaswali hata mikono huweki kisunna, haunyoki vizuri, lakini ukiwa msikitini unanyoka. Hii ni ishara ya riaa hiyo. Ilitakiwa unapokuwa peke yako ndio ujipende zaidi, kwa sababu hakuoni mtu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab. Hadithi ambayo katika vitabu vya hadithi wanasema ni miongoni mwa hadithi zilizokuwa gharib. Na hadithi gharib haina maana ni hadithi ngeni. Katika mustalahul hadith, ukisikia hadithi hii ni gharib, ni miongoni mwa hadithi zilizo sahihi, lakini rawahu rawin wahid, ni hadithi aliyoipokea mpokezi mmoja kutoka tena kwa mpokezi mwingine, kwa mmoja kwa mmoja mpaka imetufikia. Aliyemsikia Bwana Mtume ni Umar, Umar akamsikia mmoja, mmoja yule akamsikia mmoja, mmoja yule akamsikia mmoja. Inaitwa hadithi gharib, miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi. Hakika matendo yote yatokana na nia. Walidhalika ulama wanasema Taallamu an-niyata qabla al-amal, jifunzeni nia kwanza kabla ya kutenda. Na katika riwaya imekuja niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya Muislamu ni bora kuliko hata amali yake. Walipotoka hijra, bwana mmoja akapata lifti, anaenda Madina kwenye hijra. Kumbe haendi kwa ajili ya lillahi wa rasuli, yeye kuna mchumba anamfuatilia kule Madina. Mtume akasema hatopata chembe hata moja ya thawabu, atapata kile alichokusudia, atampata huyo mwanamke aliyomkusudia na atamuoa, kwa sababu hakutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Alipoulizwa, miongoni mwetu wapo wanaopigana vita vya jihad, lakini kwa kutafuta baadhi ya maslahi ya kidunia, anataka zile ghanima. Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudia mara tatu akasema, la ajra lahu, la ajra lahu, la ajra lahu, hana malipo hata kidogo mtu wa aina hiyo. Fa ndugu zangu, tuwe makini sana, tusije tukawa tunatenda siku ya kiyama ikawa sawa na mwenye kiu anategemea maji kwenye barabara, akifika anakuta hana chochote. Tumefikia hatua mtu anaweza akauliza au akasema yeye mwenyewe bila kuulizwa, saumu ya leo kali sana bwana, kafunga Alhamis, afa anasema saumu kali kweli kweli leo, hajaulizwa na mtu. Ama mtu amekaribishwa kitu, amefunga, anaweza kusema inni saim, mimi nimefunga, ili yule Muislamu mwenzake asije kumdhania vibaya kwamba anamdharau au hataki kula cha kwake. Mmoja katika wema waliopita akigongewa nyumbani kwake hodi na anasoma Qur'an, anachukua mashaf anaifungia ndani na anaifunika kwa shuka, alafu anakwenda anamfungulia mlango. Wanaficha mpaka usomaji wa Qur'ani, ikhlasi zao zilizofikia. Ama mimi na wewe utakwenda na mashafu yako mlangoni na kumkaribisha, na bora umfuate na mashafu yako, si mbaya sana. Allah anajua nia yako na utamwambia. Namalizia malizia Kahfi hapa, natafuta Maryam hapa. Unajua nimejiwekea kawaida mimi kila wiki nakuwa nahitimisha Qur'ani nzima, maelezo mengi na hajaulizwa. Fa ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu ametupa kadhia moja hapa ya mtu amefikia sehemu anafanya kwa ajili ya watu mpaka watu wanamsifu, kafungua swala akamwambia maa hadha kullihi fa ana saimu lyawma. Anasema nyinyi mnasemaje bwana? Yani watu wanasali, watu wako nyuma yake, yeye anasali, watu wanamsifu maksudi, washamjulia kwamba huyu mpe kichwa tu atazidisha pale. Kashindwa kuvumilia, akawaambia sio swala za sunna tu mnazoswali. Maanake wasema jamaa mashallah, akifika tu swala rakaa mbili za udhu, tahiyatul masjid, qablia baadia, azimpiti. Wewe nenda kamuona na swali qablia pale alipo. Akasema sio kabli, sio funga za sunna tu, nani swala za sunna, na leo nimefunga funga ya sunna. Kajisahau manake. Fani ugonjwa mkubwa sana, na ni wachache ambao wameokoka na ugonjwa huo. Allah subhanahu wa ta'ala wale walioathirika naomba awaponyeshe, na wale ambao wakati mwingine gonjwa hili linawanyemelea, Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na atakase nafsi zetu na nyoyo zetu na gonjwa hili la arriya na sum'a. Wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min ahli at-tauhid. Nas'alu Allah al-aliyya al-azim an yuba'ida bainana wa baina ar-riya'i was-sum'ati kama ba'ada baina al-mashriqi wal-maghrib. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم جازنا كل الخير. اللهم نسألك الخير كله عاجله وآجله، Wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.